Na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African umefikia maamuzi ya kumtimua aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye ni Miloud Hamdi. Ikumbukwe kocha huyo mwanzo kabisa alikuwa ni kocha wa Singida Big Stars na katika nusu msimu akaweza kuhamishiwa kwenye kikosi cha wababe wa Jangwani. Hapa namaanisha mabingwa wa kihistoria wa ligi ya Tanzania na mabingwa wa msimu wa 2024 2025. Hapa namzungumzia Dar es Salaam Young African, bingwa kwelikweli huyu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na CRDB, lakini sababu zikielezwa kama ni Yanga wanajipanga kwa ajili ya kikosi cha kimataifa zaidi, na CV ya kocha huyo wanadai kama ni CV ya kawaida mno kwenye michuano ya kimataifa. Ikumbukwe Yanga wanajipanga kupambana na wababe wa soka barani Afrika kama vile Mamelodi Sundowns, National Al Ahly, Esperance de Tunis, Wydad Casablanca na vilabu vingine vingi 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 vikubwa kwenye michuano ya African Super League. Lakini katika michuano ya CAF Champions League watapambana na vilabu hodari kwelikweli kama vile TP Bangladesh Mazembe, lakini bila kusahau Esperance de Tunis, bila kusahau klabu ya Orlando Pirates South Africa, Mamelodi Sundowns, National Ahly Zamalek na zinginezo nyingi ambazo zitashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wadau wameweza kutoa maoni tofauti tofauti kuweza kufurumusha virako kwa kocha huyo, lakini Mungu hamtupi mja wake. Kocha Miloud Hamdi ameweza kupata timu mara pale baada tu ya kuweza kutemwa na kikosi cha Dar es Salaam Young African. Kocha Miloud Hamdi ameweza kupata timu inayoshiriki ligi kuu kule Misri ambayo inafahamika kwa jina la Ismailia. Kocha Miloud Hamdi ameweza kuisaidia Yanga kushinda makombe mawili likiwemo kombe kubwa kabisa la ligi kuu la NBC na lile kombe la shirikisho yani CRDB Confederation Cup. Kocha huyu mwenye CV nzuri ndani ya Yanga daima atakumbukwa kwa kuweza kuifunga Simba kwenye raundi ya pili ya michuano ya kombe la NBC Premier League.